Kule Mtwara, mvua ambazo zimenyesha katika wilaya ya Masasi ambazo zimeonekana kuambatana na upepo mkali zimezua nyumba zipatazo 150, na kwa sasa baadhi ya wananchi walioathiriwa wanahifadhiwa kwa muda katika shule ya sekondari ya Chiungutwa kama anavyoeleza John Kasembe.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya kuanzia saa 1:30 jioni ndipo kulipotokea na athari hii kulikosababishwa na mvua pamoja na upepo mkali kuvuma katika kijiji hiki cha Chiungutwa kilichopo halmashauri ya wilaya Masasi mkoani Mtwara. Leo hii nimefika kwa kaimu mkuu wa wilaya ya Masasi ambaye kwa sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Ameeleza tathmini iliyofanywa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii.
Ni kata mbili za Migelegele na Chiungutwa ndio zimeathirika kwa namna kubwa, lakini kipekee hasa hasa wilaya ya Chiungutwa ambayo tangu jana asubuhi watu kama 131, familia kama 131 zikawa ndio zimeathirika zaidi na huo upepo. Lakini kadri muda unavyokwenda, taarifa muda unavyokwenda idadi inaongezeka. Mpaka sasa hivi ninavyoongea ni zaidi ya watu 150, zaidi ya kaya 150 ndio zimeathirika na tukio hilo. Lakini kwa kata ya Migelegele ni kaya 9. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo kamati inaendelea, bado inaendelea kufuatilia, wilaya inaendelea kufuatilia, na tumemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi DC ambaye kwa kimsingi ndio katibu wa kamati ya maafa kufuatilia kwa karibu, alafu atupe taarifa kama wilaya kujua gharama kubwa gharama iliyotoa au hasara iliyotokea kutokana na hali iliyokumba wananchi wa wilaya Masasi.
Na Azam News itawatafuta wale waathirika kujua ni kwa namna gani wameshindwa kwenda kujihifadhi katika maeneo yaliyotengwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Masasi. Ni hayo tu kwa sasa, zaidi tutawajuza katika taarifa zetu zijazo kutoka wilayani Masasi mkoani Mtwara. Mimi naitwa John Kasembe, Azam News.